Waje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki bana, wiki hii kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambayo wanakuinspire na pia mastori ambayo wanatuinspire pia hapa ndani. Na leo hii by the way unaniona niko maeneo mengine, location nyingine amazing sana by the way. Afu nimekalia mnyama fulani, afu na mwanangu wa nguvu sana, one of an amazing team by the way, mmoja kati ya by the support system kubwa sana ama marafiki ambao by the way wamenisupport sana kutoka kitambo. Tunaongea mitandaoni nini na nini na nini, masharti kibao sana, lakini pia tumeonana alafu tupige mastori kibao sana. ERQ.
Eh bwana da.
Inakuwaje?
Bwana Shega mwanangu.
Mwanzo happy new year.
Thank you mazee. Happy New Year to you.
Nafurahi kukuona bro.
Asante sana. Pia mimi.
Unajisikiaje by the way? Hewa ikoje? Watu wakoje?
Mbona Malindi kwetu kuzuri tu.
Ehe.
Malindi kwetu kuzuri. Mimi hakuna moment yoyote yani naweza nikasema hii moment gani Malindi, kwa sababu weather jambo la kwanza kama ulivyoniuliza mwanangu, Malindi huwa hata kuwe na joto vipi still bado yani unajikuta uko yani aire tu, hakuna kwere.
Okay. Mimi na understand by the way mara mingi hauko huku, mara mingi sana hauko around, hauko huku. Ni kitu gani huwa una miss hapa nyumbani? Wakati uko nje.
Mimi kusema ule kweli yani kama niko nje hustle zangu, kitu kikubwa huwa na miss home ni familia kwanza. Alafu pia siwezi enda deep sana marafiki, kwa sababu marafiki huwa ni watu tu, kila mara tuko online, tuko in chat nini na nini, kwa hivyo ni watu huwezi wa miss vile sana, ila familia na mandhari pia ya Malindi, kwa sababu Malindi ni mji ambao huwezi kupata mahali popote Kenya hii ama dunia hii tuseme. Malindi ni Malindi mwanangu, ukiwa Malindi yani wewe mwenyewe unajijua kabisa kwamba wewe
Peaceful sawa yani kumetulia nini na nini.
lovely kabisa yani. Eh bwana,
Nakubali sana by the way. Kuna mashabiki wako pale by the way, mashabiki wangu na pia wako, lakini ningetaka ujitambulishe.
Eh bwana da. Kwa majina mimi yani halisi kabisa, wewe niite tu ERQ aka mzee wa michano ama vipi?
Na mzee wa michano hapa by the way. Alafu manzi, hongera sana by the way. Yaani kuna kitu ambacho kilinishangaza sana by the way, ngoma yako ambayo imepiga 100,000 na kusema ukweli actually nadhani kitu cha kwanza by the way kufanyika sana sana hapa Coast. Haya, by the way Malindi sijaona, sidhani kama kuna msanii ambaye amepiga mziki ukagonga laki. Alafu mziki umegonga laki bila promo, bila interview, bila nini. Yaani mziki msafi umeenda juu bro.
Mazee, yani kusema ule kweli ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu yani, jambo la kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe wakati natoa ile ngoma nilikuwa sina ile 100% kwamba hiyo ngoma inaweza enda viral kinamna hiyo, lakini mtu alinipa motisha yani mpaka niachilie. Mwanzo ile siku achilia ngoma moja, wewe unazungumza kuhusu Kibombondea. Ile Kibombondea by the way ni ngoma ambayo iko kwenye track number 1 katika Nzele Fever EP ambayo iko na ngoma tatu.
Okay, yeah, sure.
Na mimi wakati natoa ile EP, mwenye amenipa motisha ni nitoe hiyo EP kwanza. Big shout out kwa Marvin.
Marvin Brothers.
Marvin Brothers, yeah man, yeah man. Maana nilimtumia hizo ngoma aniundie covers nini na nini na idea, akanambia mwanangu, wewe kama unataka kutoa ngoma kama tatu ama ngoma nne katika EP yako, by the way ushaipa jina kama swala ananiuliza mwana, nikamwambia bado mimi hata nafikiria tu ni birthday yangu kesho, hata sijui nifanyeje, at least naachilie mawe.
Director ule.
Akaniambia angalia, wewe achilia ngoma tatu, alafu hizi ngoma hizi zenye umenisikizishia mimi nakuomba uipe hii EP jina la Nzele Fever. By the way, Nzele Fever hiyo EP, big shout out to Marvin Brothers, yeye ndo alikamna hiyo idea na mimi nika appreciate na ikaenda through.
Marvin Brothers. Wow. Okay, imepokelewaje by the way?
Ama vipi? Mwanangu hatari sana. Mimi mwenyewe siamini, niliachilia hizo ngoma tatu. Ya kwanza ni hiyo Kibombondea, ya pili Mapenzi ya Kweli featuring Simba Zee, ya tatu mwenyewe hivyo hivyo Mwanzele inaitwa Genye Genye. Lakini sasa mapokezi ya Kibombondea, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, naweza kusema hivyo. In 3 months bila promo.
Ulitarajia kitu kama hicho?
Nilikuwa sitarajii kitu kama hicho mwanangu. Mimi nilikuwa naona acha tu ziende, niziweke tu hapa at least mafanzi wangu wale wale kidogo ambao niko nao waone pia mimi sijakaa sana. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu ana bless mwanangu, kitu kimeenda viral yani miezi mitatu bila promo, bila radio, bila interview nini.
Msanii wa kwanza. Alafu wewe ni wa kwanza.
YouTube 120,000 hapo ninapozungumzia. Kama uamini ni mfano wangu, ingia kwa YouTube channel yangu ERQ Music, alafu ujipakulie mwenyewe usikize uhondo nakwambia.
Nadhani kitu kizuri cha jiuza lazima.
Eh bwana, haki ya Mungu tena, Mungu mmoja.
Kazi ni safi, kazi ni nzuri.
Haki ya Mungu yani
Mwanzo hongera sana. Ile idea unaniambia by the way, Brothers. Kwa hivyo nadhani Brothers ni mtu ambaye pia mko karibu sana, mnapiga kazi naye.
sana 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 sana. Marvin hata sahi yeye hiyo Kibombondea siwezi shoot na mtu mwingine, ni yeye ndo I shoot.
I shoot.
Manake mimi mwenyewe ni yeye I shoot, nikifanya na mtu mwingine nitakuwa kama ambaye nimemkosea heshima yule mwana.
Kwa sababu alipatia baraka mwanzo mwanzo.
Tena kubwa sana, blessings sana, Mwenyezi Mungu azidi kubariki, manake ni kitu kingine ambacho mimi Nilikuwa sitarajii mwanangu.
Okay. By the way, uko kule pia unaona mziki huku unaendelea na ukiangalia mziki kule unaenda sasa hizi unaona kuna vijana wanakuja wanafanya mziki, wanafanya kazi.
Eh bwana.
By the way, wewe unaonaje mziki ukoje hapa sasa hizi? Unadhani unakuwa ama bado uko huko tu?
Nikizungumzia mziki Malindi ama Coast ama Kenya kwa ujumla.
Sana sana tuangalie Coast kwa ujumla.
Coast kwa ujumla mziki mimi naona uko sawa. Maanake mziki tukizingatia hip hop, mimi ni mwana hip hop, napenda sana hip hop. Na kuna wana ambao mimi nilikuwa sitarajii wanaweza mziki kwenye map sahihi. Mimi nikizungumza, mimi si mnafiki.
Okay.
Mtu kama Kalamoto. Kalamoto mimi ni mwanangu, nimefanya naye ngoma miaka 7 iliyopita. Unaona? Sasa ni mwanangu sana, nilimuona hizo hustling zake, lakini saa hizi tukisema Coast, yeye sidhani kama kuna hip hop mwingine mwenye anafikia hiyo rada yake sasa hivi mwanangu, wewe mwenyewe unajua. Kwa hivyo big shout out kwake sana.
Okay.
Alafu tukija Malindi, mimi namuona Mr. Malindi ji.
So unakubali Njita?
Siko Njita mwanangu, mimi sisemi kwa hati wengine siwakubali. Wana wako ambao wanafanya game yani ni wakali sana, maboys wako ni wakali sana.
Wako poa, ehe.
Lakini namkubali Njita sana kwa sababu gani? Njita ni boy mwenye anajituma, yani. Anajua ule mziki ni wapi anataka umpeleke yeye kama mdogo yani, kama dogo yani. Unaona? Kwa hivyo yani hiyo ni kitu ambacho lazima tumpe maua yake mwanangu. Maana wengi wamejaribu sana na wengi wanajaribu sana, lakini unacheki Njita yuko yani yuko kivyake yani kulingana na tokea alipoanzia na udogo wake na bidii zake amesimama kama So sana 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 sana.
Okay, kwa hivyo kama Njita. Kwa hivyo hongera sana, shout out kwa Njita sana by the way. Na ni kweli anafanya kazi safi sana.
Kuna ngoma fulani hapa juzi kati kama mwezi mmoja na nusu, ingia kwa channel yako icheki, amenishirikisha mimi.
Okay.
Tuachana naye video kabisa.
Achana naye, achana naye. Nadhani ndio muziki mpya.
Ya Njita featuring ERQ.
Ndio muziki mpya ambao umetoka by the way, unaweza ingia pale ukaangalia ukacheki.
Bwana.
Na ni kazi safi by the way, na nakubali sana.
Bwana.
Okay, umeona pia kuna mapkami pia wadogo wadogo ambao wanakuja mapkami.
Bwana.
Unadhani jamaa wako vizuri pia?
Wanaweza mwanangu. Kuna boy mwingine anajiita Mike Monster nafikiri. Nafikiri unampata.
Nampata mchizi wangu sana.
Udogo ni mkali, ngoma zake mimi wanazisikiza sana through Njita huyu huyu. No, maana Njita ni mwana ambaye haishi siku, hata kama hatutapigiana simu lakini lazima tuongee.
Yeah.
Unaona? Sasa yeye huwa ananipa maduda ambaye msikize huyu mwana, msikize huyu mwana. Kuna maboys wengine hata siwajui lakini through yeye nawasikiza, unaona?
Unasikia?
Sina namba zao, yani ile tu, lakini sasa huyu Mike Monster ni mkali sana. Kwa hivyo mimi nasema yani wako wengi marapa kibao maba mdogo ambao wana kipaji yani ni support tu.
Okay.
Mafans yani wasizidi kusupport, maanake Malindi mwanangu. Watu wako ambao wanafanya game sio mchezo.
Okay, mara mingi sana Coast watu wanasema kwamba kuna ubinafsi fulani. Jamaa hawasupport. Mwanzo wasanii kwa wasanii. Jamaa hawasapotiani. Hiyo kauli uichukuliaje?
Ndio hivyo. Mimi naona maanake mimi kufuatilia interview za machizi.
Ehe.
Unakuta mtu anaweza kuwa yuko kwenye interview na anaogopa hata kutaja jina hata la msanii mwenzake, hata anasema anampa promo. Sasa ukitaja jina wewe humpi promo, yani unaonyesha ule vile unapenda yani venye, yani si ndio hivyo?
Love.
Maana kama utakuwa na hiyo mentality ya kwamba siwezi mtaja huyo nampa promo. Na yeye akisema siwezi mtaja yule nampa promo. Ndio pale inakuja kwa wapi unajua? Kwa ile siwezi share huyu nikishare nampa promo.
Aha.
Yeye naye anasema huyu siwezi share nikishare nampa promo. Sasa hiyo support utaipata wapi?
Okay.
Lazima watu waitoe hiyo mentality, yani tuwe tunaishi kwenye ramani ambayo ni ya upendo jilangu. Ndio huu mziki tutopeleka pale unapohitajika.
Okay, yeah. Kwa hivyo inaanza na sisi, ni sisi tu supportiane sisi kwa sisi.
Ni sisi kwa sisi mwanangu nawe. Mtu anaweza mtumia ngoma na haposti hashei, halafu yeye akitoa ngoma anakutumia anakuambia mwanangu ni post. Na sasa unaona sasa.
Hawezi kushare kazi yangu kwa yako sisi.
For real man nigga, na ni ukweli, si eti kwamba nazungumza jokes.
Ndio hivyo.
Mimi wanacheki na wana wanajua. For real man nigga.
Kwa hivyo ni kitu gani ambao unaweza ambia jamaa wasanii wa Malindi by the way? Nataka message moja waambie vijana. Hata actually Pwani bana, message yako kutoka kwa ERQ. Kwa sababu inabidi huu ni mwaka mpya bana. Inabidi tusapotiane, inabidi tufanye kazi.
Eh bwana, 2024 alafu.
Ukiangalia nchi zingine, maeneo mengine unakuta jamaa wanasapotiana sana. Kama wewe message yako ni gani kwa vijana, majamaa by the way, wasanii hasa wasanii?
Mimi nasema wasanii kama nilivyosema mwanangu, yani tupendane. Mwenzako akikupa kazi we share. Unaona? Ndio na yeye anaweza pata na ile roho ya kwamba huyu mwanangu ashani posti, ngoja na mimi nimpo.
Post.
Ukienda interview ukitajua mwana, kama kuna mwana unamkubali wewe ongea tu, usiwe na ile roho ya kusema oh ERQ. ERQ sijui nini nikimtaja ERQ basi umwezi kama nguchana wewe mwenyewe unajua. Kwa hivyo mtu mpe mawa yake mapema, ama vipi?
Au sio?
Ukiwa na ile roho ya gundu gundu, basi ni wapi unaenda mwanangu? Hakuna. Maanake ni mchezo ni tit for tat, maana nakwambia ni pale pale unavyojibeba ndivyo watu wanavyokubeba.
Kubeba.
Ambapo sisi tunapaswa tubebane. Kama tunapaswa kubebana, ina maana tuonyeshane upendo kwa kila njia. Nikwambia Shampuzy mwanangu, sikiza ngoma yangu hiyo. Sasa simekupa linki.
Shampuzy anaposti ngoma, eh?
Ishie tayari. Watu wa bana.
Kuposti haikukosti chochote mwanangu. Sasa mimi nikiona Shampuzy huyu anasika kauli mbaya ni vizuri, kwa sababu end of the day wasanii wengi sana ni jambo ambalo wanalipigania hili. At least waweze kuwekwa kwenye limelight, yani wao wanasikizwa kukiwa na ma event yote wanawekwa kati kama kipaumbele. Ni kitu moja nzuri kwa sababu end of the day wanapeleka ugali nyumba.
Nyumbani.
Maana wasanii wote wana familia ndugu yangu. Mtu unamwona ni msanii, chochote anachokifanya through usanii ni anatarajia chochote at least naye aweze kuishi na familia yake. Kwa hivyo Mung'aro venye anavifanya, mimi naona ni fresh. Mimi naona ni fresh sana na azidi sana na sana na sana.
Iko poa.
Ya hizo ahadi zitimie, unaona mikakati iende sawa, wasanii wapige game kama kawaida, maana si ni vizuri. Maana hata unajua kila kukicha kuna vizazi. Sasa vizazi ambavyo vinazaliwa kila mara, wakija wakiona kwamba mimi niko na hii talent ya music, lakini wenye walinitangulia kweli music imeweka mahali gani? Unaona sasa yule mtoto na talent yake anakuwa more proud to do it akiwa anafuata mikondo tayari ya watu. Ushanaelewa, akiona I can do it, kama mtu fulani ame make it, I can make it. Unaona sasa ni iwe kuna hiyo mikakati ambayo inawekwa na inafuatiliwa hivyo tu. Mung'aro mimi naona fresh tu, aendelee. Aendelee, ni idea nyingine nzuri tu.
Okay, azidi kupiga nini? Okay bro, najua mna project ambazo zinakuja na mna plan ambazo zinakuja. Sijui mashabiki zenu wanatarajia nini na pia na kazi gani gani.
Eh bwana.
Hata tuanze hapo.
Kazi ni nyingi tu, kazi ni nyingi, naweza sema ndo kwanza tumeanza. So the only thing I can say, mafans wasubiri tu, wasubiri tu.
Okay. Kazi zenu pia waziangalie.
Eh bwana.
Wanakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi wananipata kila mahali, naweza nikasema kwa sasa popote pale. Mi niko YouTube, niko Boomplay, niko Spotify, niko Apple Music, iTunes, Deezer ile inaitwa, unaona eh?
In all digital platforms.
Amazon na kila mahali, kila mahali unaweza nipata ukitafuta JN Justino,
Yaani zote yani.
Tino ushapata magoma.
JN Justino ya J, kwa sababu kuna wengine wanaweza iandika vile vao, unaona, lakini JN Justino ukiandika Justin kizungu kuongeza O pale utakuwa umetisha sana
Justino. Na G. Giant Justino. Ushapata jina.
Okay.
kabisa, mzee baba.
Amazing sana. ERQ.
Eh bwana, ERQ Music unanipata kwa YouTube. Unaona? Ukinifuata Instagram Erickson Thoya, Facebook Erickson Music. Unaona? Tunaenda sawa tu.
Ndio hivyo tu.
Tunaenda so TikTok pia ERQ Music.
Okay.
Digital platforms zote ERQ Music.
Okay, shukran sana bana by the way pia kwa time yenu. Najua mamaniga zangu wako busy sana na hongera kwa kazi ambayo unafanya na pia by the way ni moja kati ya watu ambao wamenisupport sana pia ama wamenipatia pia ile hype sana by the way kwa muda mrefu sana.
Eh bwana.
So shukran sana na pia nakupa maua yangu wakati bado uko hai.
Asante ndugu yangu, asante sana.
Shukran sana ji. Ama vipi? Ama wasemaje?
Ona mwanangu.
Thank you.
Asante, asante.
Yaani unajua vile umesema, unajua nimesoma kitu umeniambia pia. Kama unakubali kitu ama mtu mpe maua mapema. Ama wasemaje?
Mapema, si acha sifa zitembee mwanangu, love.
Hiyo ni lovely bro, ni lovely kwa sababu kama huta show love sasa uta show lini? Wakati ndo huu bado tuna hema, tunatoa pumzi, basi maridadi.
Bwana.
Wewe niambie kwa mwanangu hapa morali, unaona mia mia kizingua, naambie mwanangu umezingua, tunashikana tunarekebisha ngoma juu, ama vipi?
Hapo hapo, hapo hapo. Ama vipi? Ndio hivyo mwanangu, ndio hivyo shefu.
Yaani ukizingua pia tunakuambia wewe umezingua.
Hapo hapo sasa oa mwanangu, si ndio tunaenda sawa?
Hayo yote maua ujue,
Bana.
Yote ni maua hayo.
Maua yote.
Yote maua.
maua manake tukubali kitu kimoja, ni ukweli. Wengine huwaga hawataki kukubali, lakini ni ukweli. In life mzee, kuna negativity na kuna positivity,
Eh bwana.
Positivity ya sure.
unaona. Kwa hivyo tusitazamie tu kila time positive positive vibe.
Positive, positive.
Sometimes mzee unaweza zingua, si ni binadamu, nobody is perfect man.
Zengua. Nobody is perfect nigga.
So if you mess up, tunakwambia mzee baba
Na
Umechoma hapo
hapa umechoma, unaona.
hapa hapa sipo, hapo umeenda noma. Na ukiambiwa unasikiza na unaelewa kwamba mwana ameniambia, unajitafakari sasa ndo unaenda sawa na line.
na unabadilika.
Sasa si ndio hivyo mwanangu,
Yaani mwisho wa siku yote ni maua.
Ama vipi? Yote ni maua hayo mwanangu, Yote ni maua.
Bwana, amazing conversation na wana amazing bale wakali wa kwangu by the way, tumepiga mastori kibao sana na amezungumzia pia stories za upcoming project zao pia na kuna pia stories za muziki na pia industry by the way vile iko na mastori mengi zaidi kibao bana. Cha muhimu bana, inabidi uingie pale online unaangalia pale by the way, kuna link za kwao pale, unaweza angalia, unaweza wafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, alafu itakuwa inapendeza sana bana.
Bwana.
Hii ni Shampuz Media. Hakikisha kama unatufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, popote pale. Make sure unapiga follow, alafu itakuwa inapendeza sana. Mega shout out to the lady behind the camera, Esther Nyambu. Asante sana kwa kuhakikisha kwamba kila kitu, picha, video bana inakufikia. Bana, mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis.
Bwana.
Aminia sana.
Please,
Aire mwanangu.
Basi.
strong sana.